Mauaji ya kutisha ya mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif yamewafanya wadau wa vyombo vya habari na wachunguzi wa habari kuwa na wasiwasi zaidi. Mauaji ya Sharif yanajiri siku chache wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha uhalifu dhidi ya wanahabari. Nchini Kenya, mwanahabari Kenneth Mureithi anasema bado wanahabari nchini Kenya wananyanyaswa.
Swala ambalo ama changamoto ambayo tunaiona kwa sasa hivi kwenda mbele ni changamoto ile ambayo tunaona wanasiasa wameongeza attacks kwa journalists. Kwa hivyo ushirikiano baina ya miungano ambayo inawasimamia wanahabari na polisi ama na idara ya usalama imeweza kupanua ile space ili wale wanahabari ambao wanafanya kazi wanaweza kupata ulinzi wa kutosha.
Ingawa mauaji ni aina ya dhulma iliyokithiri zaidi kwa vyombo vya habari, waandishi wa habari pia wanakabiliwa na vitisho vingi, kuanzia utekaji nyara, mateso, mashambulizi mengine ya kimwili hadi unyanyasaji, hasa katika nyanja dijitali au mtandaoni. Vitisho vya unyanyasaji na mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari vinajenga hali ya hofu kwa vyombo vya habari.
Tumeweza kuona kwamba zile dhuluma za kitambo, yani the traditional threats, zimeweza kuongezeka kwenye mitandao. Kwa mfano unaweza pata kwamba mwanahabari mara nyingi walikuwa wanapigwa, mara nyingi tuliwashutumu maafisa wa polisi labda kwa kuwapiga wanahabari wakiwa kwenye kazi yao, lakini vile trends zinaendelea ni kwamba dhuluma hizi zimepelekwa pale mitandaoni. Badala ya wanahabari kupigwa ama kunyang'anywa vyombo vyao vya habari, tumeona shutuma ama dhuluma nyingi zikiwa in the form of hashtags. Hata wanahabari wa kike huwa wanaumia sana kwa sababu mara nyingi huwa zinakuwa sexualized.
UNESCO inasisitiza kwamba mzunguko huu wa dhulma dhidi ya waandishi wa habari mara nyingi ni kiashirio cha kudhoofika kwa utawala wa sheria na mfumo wa mahakama. Mauaji ya hivi punde zaidi ya Arshad Sharif yanazungumzia umuhimu wa kuheshimu na kulinda kazi ya waandishi wa habari kama watetezi wa haki za kibinadamu.
The majority of journalists are killed in peace situation, which is shocking, which is not in the crisis or the conflict situation, peace when they are at home, in their vehicles, etc.
Wengi wa wanahabari wanauawa katika hali ya amani, jambo ambalo linashangaza, na wala sio kwenye hali ya migogoro, bali katika sehemu ambazo ni tulivu kama vile wanapokuwa nyumbani au sehemu nyinginezo. Na hicho ndicho kiwango cha juu zaidi cha uhalifu kwa waandishi wa habari wanaouawa wakati wanafanya kazi zao za uanahabari.
So that's the highest rate of impunity.
Ingawa vyombo vya habari vinalazimika kufanya kazi zake kwa uadilifu wakati wote, ni jukumu la vyombo vya usalama kuwalinda wanahabari na kila raia. Baraza la vyombo vya habari limekuwa likishirikiana na huduma ya kitaifa ya polisi nchini Kenya kulinda na kulinda uhuru wa vyombo vya habari, huku likitambua uhusiano kati ya vyombo vya habari na sekta ya usalama.
Hapo mbeleni kulikuwa unasikia labda mwanahabari yako nje huko anashughulika katika hali ya kazi, anapatana na maofisa wa polisi, anapata kuwa harassed. Lakini wakati tulikuja pamoja na tukakaa, tulisema ni vizuri tuelezane mahali upungufu uko. Na wakati walituelezea wanapata kuwa harassed wakiwa katika kazi, tuliweza kuongea na maofisa wetu. Na tunashukuru wao kwa sababu walipata kuelewa. Na hivi sasa nikiongea na wewe, kila polisi hapa Kenya anaelewa umuhimu wa wanahabari. Wanaelewa hawa ni watu tunafanya kazi pamoja na hakuna shida yote tukifanya kazi pamoja. Kwa hivyo wanapata kuwa support. Unapata tuseme mwanahabari akitaka kwenda mahali fulani kupata habari, anaweza kwenda kwa police station yoyote sasa hivi na apewe officers waandamane na yeye na wapate kufanya kazi na warudi wote wakiwa salama. Na tunasema kwamba lazima tuelewane kama Wakenya kwamba wanahabari ndio demokrasia. Wakati tunadhulumu wanahabari ni kama tunadhulumu demokrasia.
Kenya ina utaratibu wa kitaifa wa usalama na ulinzi wa wanahabari ulioanzishwa mwaka 2019 na huwapa majukumu na majukumu mbalimbali ya wahusika katika kuhakikisha kwamba wanahabari wanalindwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kwenye Skype yupo Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya. Huba, kuna makundi yoyote ambayo yanatajwa ama idara za serikali ambazo zinatajwa kuwalenga sana waandishi wa habari?
Naam, Kenneth, asante sana. Japo hawajaweka kwa uwazi, lakini wanahabari wengi hasa hapa nchini Kenya wanalia kwamba wanasiasa ndio ambao walenga sana saa wanahabari, na ikilinganishwa kwamba tumetoka tu katika mwezi wa uchaguzi wa Agosti 9 uliofanyika, na wanahabari wengi wanasema kwa njia moja au nyingine waliweza kudhulumiwa kwa sababu ya kazi zao na shirika ambazo wanazifanyia kazi.
Mauaji ya Sharif, mwandishi wa habari hivi punde kuuawa nchini Kenya, uchunguzi umefikia wapi?
Na tunapozungumza kwa sasa, idara ya mkuu wa mashtaka ya umma inasema kwamba itashirikiana na shirika la IPOA ili kufanya uchunguzi wa ndani zaidi, kwa sababu hili ni swala ambalo limefanyika katika ardhi ya Kenya na linataka kupatiwa ile ufumbuzi zaidi, kutaka kujua ni nini ambacho kilichotokea.
Asante Hubbah Abdi kwa maelezo hayo. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako, niwashukuru wote waliofanikisha matangazo haya. Naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mtulivu.